Kwa furaha tutahama, hatutaogopa mauti, kwa sababu tuko wasafiri, tuko tunaondoka, tuko wapita njia, na siku moja tutairithi nchi mpya, nchi ya ahadi. Biblia inasema usilogwe na dunia, usimwache Mungu wako. Katika mabaya mema, mfuate Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na imani ndogo hauwezi ukashinda majaribu. Ukiwa na nguvu za Mungu unashinda jaribu. Mimi natoka kwa kanisa linaitwa Filipi Kakungwe. Mchungaji wangu anaitwa Mchungaji Kahwege Jonasi. Mchungaji ananifaa sana, si mchungaji anayebagua watu. Mimi nikikwambia kwenye nimezaliwa vijijini. Maeneo yenyewe sijawahi, tumekuwa hatukuwahi kuona ndizi wala embe. Ndio kwenye sisi tumekulia hapo hapo. Tuliisha tujui kama hii ni sukari. Tuliisha tujaona muogo. Nakwambia Yesu kimbana ukamshika vizuri, anakufikisha mbali, anakupandisha viango hadi viango. Mimi naambiaka watu hivi, usijione juu uko mama. Jibebe juu mbingu hakuna mama, hakuna baba. Mbingu ni watu waliookoka. Sema amen. Amen. Mbingu ni watu waliofanya vizuri, watu walioacha dhambi, kama vile baba yetu ametufundisha hapa leo. Anatuambia habari ya dhambi, na kweli mchungaji umefundisha kitu kenye kinakuwa kama moyo wangu kila siku. Nikikisimama nikikifundisha katika mikutano, uliza dada yangu, watu wanatoka nje. Wanasema huyu mama yeye kazi yake tu ni kuambia watu dhambi. Nasema tokeni nje, lakini nasema mpaka kieleweke. Sitanyamaza. Amen. Katika maisha yako usiangalie mtu. Ukitembea na watu utabaki njiani. Ukitembea na Yesu tu bado ataanza kutafuta kwa sababu una Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Filipi Kakungwe ndio kwenye mimi naishi, lakini nimezaliwa vijijini, nishawaambia. Naitwa Rashele, naitwa Raheli. Maana jina moja iko malugha tatu. Unaweza kutana mwingine anaambia Recho, maana Recho ni Kiingereza ni Raheli. Rashele ni Kifaransa ni Raheli. Usishangaa wakikutana tume ule mama wa tumbo wazi, wengine wananiambia tumbo wazi, mimi naishi tumbo yangu iko wazi. Kila chakula natoka nje lakini naishi na natembea. Jina la pili naitwa Nabisheko, jina la tatu naitwa Debora. Kwa hizo zote hautasahau. Ukisahau andika ule mama wa tumbo wazi, utanitafuta utaniona. Hata andika kwenye mitandao naandika tumbo wazi, utapata jina langu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Naishi tumbo wazi miaka 24, miaka 24 natembea tumbo yangu iko wazi. Mai inamwagikaka, ninaishi na natembea na nakula. Ninapovaa hivyo nawaza nimepata mwanamke, lakini nikifungua tumbo yangu nasema kama nimepata cha kuoza. Lakini kwa sababu ya Yesu tunadumu na tunaishi. Ndio maana katika mafundisho walituanzia semina yetu, baba alisisitiza mchungaji anapashwa maombi. Mchungaji aliyeniombea tumbo ikapasuka ni wewe, ni ana mwili kama wako, ni mwanadamu kama wewe, lakini akaomba maombi tumbo ikapasuka. Ndio maana maombi inafaa. Leo kama tuendelee kiroho, leo nakutana watu wameanguka sana, wanatafuta mitishamba kwa sababu hawana nguvu za Mungu. Akiona mwenzake anafanya vizuri, anaenda chukua dawa. Wengine kuhubiri sana, waweke chini ya ulimi ili wapendwe. Wengine wanachukua dawa ili wavute washirika. Lakini nakwambia kaa na Yesu, tafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tukimtafuta, kanisa itakuwa kubwa. Watu watakutafuta. Kanisa lako hautatafuta watu. Haitakuwa saa leo mwenzako ashakuwa na washirika 10, unaenda mwambia ule afundishi vizuri njoo kwangu. Niko naambia wachungaji hicho mnapaswa kukiacha. Ukifungua kanisa lako nenda barabarani. Okoa wako. Chana na wale washaka okoka. Kwa sababu akakuletea majaribu.
Mtu ashapingana mchungaji wako, mchungaji wake kisha umlete kanisani kwako. Namna alipiga wewe na atakupiga. Nenda barabarani leta mtu hajaokoka. Amen. Yesu anasema enendeni ulimwengu mzima, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Na neno la kwanza nilisema leo umezaliwa, ulete sadaka ya mtu kwa Yesu, si sadaka ya pesa. Kila mmoja mbele ya kiti cha enzi atasimama, wamuulize ulitoa nini duniani, uleta nini? Hautasema nileta sadaka, utasema nileta mtu mmoja. Sasa uliza mwenzako hapo alipo, ushakamleta mtu kwa Yesu, muulize. Jina la Bwana libarikiwe. Takutana watu wanazekea makanisani, hajaokoa hata mtu mmoja. Lakini jitahidi mu maisha yako kabla hujaingia kaburini, na wewe ulete mtu kwa Yesu.
Amina.
Uwe na kondoo yako, sadaka yako ya kipekee. Mungu atubariki